Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, stori ambayo ya Steven Seagal, ambayo sasa hivi tunakwenda stori ya 75. Lakini kabla tujakwenda 75, Steven Seagal, ambao tuna wadau wetu wazuri sana wakina Azizi, wakina Ahmedi Alhafsi.
Yeah. Ndio. Azizi Al Habs. Yeah.
Umeona imependeza na kanzu za Alhafsi.
Ndio, mashallah.
Na hii naona na huyu naona kaka Zuchu huyu.
Eh bwana. Huyu kaka Kezushu anaitwa nani? Suma Kopa yule.
Anaitwa Suma Kopa, naona wadhamini wakakupa kanzu nzuri sana Suma Kopa.
Wadhamini hawa. Yaani wanafanya vizuri unajua.
Okay, shadha hii kaniletea bwana Sheikh Azizi
Da, Sheikh Azizi kutoka Oman.
Alhafsi hao.
Alhamdulillah, mashallah.
Tuendelee na episode yetu pale tulipoishia Sheikh.
Pale episode yetu ilipoishia, yani kwa mara ile ambayo ndio ilikuwa mara ya tatu unaelekea Cape Town. Kwa maana hiyo, na ndio kama nilivyohadisia kwamba ilikuwa mara ya mwisho. Kwanza kabla tujaondoka safari tulikutana vijana watano, ambao vijana watano hao ina maana tunatokea Johannesburg. Kwa maana hiyo ile hela kwanza ya nauli tulikuwa tumeipata kuelekea Johannesburg ilikuwa fedha ambayo imechangwa kutoka kwa Watanzania wenzetu, yani donation. Ina maana pale Johannesburg kuna wale mabaharia ambao huwa wanapenda mabaharia wenzao waende wakapande meli kusudi waende Ulaya. Kwa hiyo mnapokuwa umeishiwa nauli ya treni pale huwaga inapita donation. Lakini kwa bahati nzuri alitokea mtu mmoja ambaye yeye alijikuwa na uwezo kidogo, akasema kwamba mimi nina watu wengine watatu, na mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye sasa hivi Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, anaitwa Venus, amlaze mahali pema peponi.
Peponi.
Tukajumuika wote kwa pamoja tukawa watu watano. Ila isipokuwa sasa kutokana na mimi na Venus hela yetu kweli ilikuwa sio complete. Kwa maana hiyo tulipopanda treni tukawa tunaelekea Cape Town. Ila wakati tunaelekea Cape Town tulipanda treni moja, lakini wakati huo huo sisi sasa tulitumia tricks moja ambayo ilikuja baadaye ikatuletea madhara. Kutoka Johannesburg mpaka Cape Town pale kutoka Johannesburg mpaka Kimberley, sio Cape Town. Kuna sehemu inaitwa Kimberley.
Kimberley.
Ya, tulipofika pale Kimberley pale, kwa sababu sisi tulikuwa tumekata tiketi kutoka Johannesburg mpaka Kimberley, lakini treni inaenda Cape Town na sisi tunaenda Cape Town. Ila sasa isipokuwa tulikuwa tunataka tutumie tricks kwamba ile hela nauli ya kwenda Cape Town moja kwa moja, kwa sababu hela ilikuwepo mimi na mwenzangu ilikuwa haitoshi kwa mahitaji mengine kama vile chakula kwenye treni. Kwa hiyo tumekata tiketi ya kwenda Kimberley. Sasa wakati treni imeshasafiri muda masaa 9, ina maana pale tumetoka saa 3 za asubuhi tumefika Kimberley muda wa saa 12 jioni. Wakati huo huo wale watu wanaokagua tiketi kwenye treni waligundua kwamba kuna watu wawili ambao hawana tiketi za kwenda Cape Town, tiketi zetu zinaishia Kimberley. Kwa hiyo pale Kimberley mimi na mwenzangu ambaye alikuwepo anaitwa Venus marehemu, ilibidi tukashushwa pale. Tuliposhushwa pale na TT, tumeshuka katika mji ambao ni mji ambao wengi tukiangalia asilimia kubwa walikuwa ni watu hawa makaladi hawa. Kwa hiyo makaladi wengi, unajua South Africa kuna miji imetengwa kwa ajili ya watu weusi, kuna miji imetengwa kwa ajili ya watu weupe, kuna miji imetengwa vile vile kwa ajili ya mchanganyiko, kuna miji imetengwa katika yani kila mazingira fulani, yani vile lazima ile sio tofauti tofauti, ile utofauti wa kwamba kuchanganyika watu kila aina. Kuna utofauti kama ile makaladi wanakaa sehemu zao, location yao, hawa watu weusi wanakaa sehemu zao, watu weupe wanakaa sehemu zao. Kwa hiyo pale tulipofika Kimberley tukagundua asilimia kubwa watu wengi sana pale Kimberley walikuwa ni makaladi. Lakini mimi na Venus tuliposhuka pale tulipata mdhamini mmoja ambaye mdhamini alituchukua mpaka katika kiwanda chake. Hicho kiwanda chake yeye mdhamini alikuwa anashughulika na masuala ya kutengeneza press lamps. Press lamps ni zile taa ambazo zinatumia betri, lakini vile vile kuna nyingine ambazo hazitumii betri, yani ambazo ukipress zinawaka. Kwa maana hiyo siku hiyo tukapata udhamini, tukapewa kwamba udhamini kwamba tuwe waaminifu, na mimi na mwenzangu kweli tulijiaminisha. Walisema kwamba fanyeni kazi na kadiri mtakavyokuwa mnauza na ndivyo mtakuwa mnapata mshahara. Kweli mwenzangu akapewa begi mbili kubwa za press lamps, taa za aina tofauti tofauti, lakini zote ni press lamps. Begi mbili kapewa mwenzangu, begi mbili nikapewa mimi. Ndio tulipopewa begi mbili zile, kila mtu mbili mbili, tuliondoka siku ya kwanza. Tulizunguluka sana katika ule mji wa Kimberley.
Na katika kuzunguka kwetu, kusema ukweli kabisa, yani hakuna hata mtu mmoja aliyofanikiwa hata kuuza hata bidhaa moja. Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa hivyo, lakini tulivyorudi baada ya kuchoka, maana tulizunguka mpaka jioni tukawa tumechoka. Tukarudi na bidhaa zao, tukaenda tukazikabidhi katika kile kiwanda cha mtu ambaye alituajiri sisi kufanya kazi. Tulivyorudisha bidhaa, mwajiri alituuliza, je, mna sehemu ya kujihifadhi, sehemu ya kulala? Na kabla yeye hajatuuliza, sisi wenyewe kwanza tulimuelezea kwamba sisi tumeshushwa na treni na hata hivyo tunaelekea Cape Town, ila isipokuwa tumeshuka hapa na tumempata mtu ndo ametuleta kwa hiyo sisi ni wageni. Kwa hiyo yule mwajiri alituchukua akatupeleka kwenye mji fulani hivi ambao jina lake kidogo umenitoka, lakini pale pale ndani ya Kimberley alitupangia nyumba ambayo tulikabidhiwa chumba kimoja. Katika chumba kimoja hicho mimi na mwenzangu tuliishi. Siku ya pili tulivyomaliza tulivolala, siku ya pili tulivyoamka tukaenda tena kule kule kazini. Tumeenda kazini, tukaenda hadi kwa bosi, bosi akatugaia mabegi yetu yale yale ya jana. Lakini yale mabegi alotugaia ina maana twende tena tukauze. Na bosi ametuahidi kwamba kadiri unavyouza na ndivyo mshahara wako ndio utakapopata. Kwa hiyo inabidi tujitahidi kuuza sana. Yaani najitahidi tuwashauri wateja ili wanunue ile bidhaa, na wanaponunua ndo na sisi tunapata mshahara. Wakati huo huo vile vile bosi hela kula alikopo hatoi, isipokuwa jioni ikifika alikuwa anatupa hela ya chakula ya dina, lakini asubuhi mchana unajitegemea. Kwa hiyo yale mabegi sisi tulikuwa tunazunguka nao katika mji wa Kimberley wote. Ukweli tulikuwa tunazunguka paka miguu inatuuma, tena inatuuma sana. Paka wakati mwingine tunakumbuka hizi shida gani ambazo zinatutokea. Maana unazunguka unakwenda kila nyumba, unaenda ile unawaelezea raia kwamba jamani tunauza press lamps. Sasa mtu aweze akanunua press lamps kwa wakati ule ninavyokumbuka South Africa sio kama South Africa ya leo. South Africa ya leo hiyo ilikuwa mwaka 1999.
Ilikuwa mwaka gani sasa huo?
Mwaka 1999. Mwaka hiyo, miaka hiyo umeme ulikuwa hujawahi kukatika. Hata ile nilivyokuambia nilivyokaa miaka 10 South Africa, hamna hata siku moja umeme ulipokatika. Lakini hii leo unaona hata dada Zara anasemaga kwamba umeme unakatika hata masaa mawili.
Umeme unakatika mara kwa mara.
Yaani huwaga mimi mwenyewe nashangaa, naona mbona niliishi miaka 10 lakini sijai kuona umeme umekatika hata siku moja. Kwa maana hiyo zile bidhaa zilikuwa haziuziki kutokana na watu walikuwa wanaamini na imani zao zilikuwa zinawapa, na ndiyo ilivyokuwa kwamba umeme haukatiki siku zote. Yaani tofauti na sasa hivi, labda ingekuwa biashara kwa sasa hivi labda tungeuza. Na mimi ndo nilichogundua hicho kwamba watu hawazinunui zile bidhaa kutokana na umeme, kwamba unakuwepo kila siku, unakuwepo masaa 24, unakuwepo miaka yote, miezi hadi miaka. Kwa maana hiyo umeme ulikuwa natural, haukatiki never.
Kwa hiyo kama sasa hivi ungekuwa umeme unapokatika kuruhusu ungekuwa unafanya kazi ya kuuza taa basi.
Ah, kabisa angekuwa anauza taa. Dada Kuzumu angekuwa anauza sana taa.
Sasa hivi umeme unakatika sehemu zote. Tuendelee.
Umeme unakatika. Kwa maana hiyo sisi pale siku ya pili baada ya kutembea na yale mabegi, ukweli tumetembea sana, mimi na mwenzangu tulikuwa tunatembea mpaka wakati mwingine tunachoka, tunaona bora tukakae kwenye uwanja wa netball tuangalie madada wanavyorusha mpira. Na kweli tunaenda kwenye uwanja wa netball tunakaa sasa, tunajifariji na netball, manake hatujui wapi pa kuangalia soka, sisi ni wageni. Lakini wakati huo huo tunajifikiria vile vile maisha yetu, je, tutaendelea vipi? Kweli tulirudi nyumbani siku hiyo, bosi alitoa amri turudishwe, tukarudishwa na jamaa mmoja alikopo ana kifodi hivi, kifodi kisaluni. Aliturudisha hadi nyumbani. Wakati huo tulikuwa tushapata chakula cha usiku, tukalala. Mazingira yale tulolala kweli tulikuwa tumepangiwa mwezi mmoja, lakini siku ya tatu wakati tunaenda tena kazini, tulivyoenda tena kazini siku ya tatu tulikabidhiwa mabegi yetu yale yale.
Hamjauza tena moja tena bado.
Na hiyo siku ya tatu tena tulienda, tulizunguka mpaka usiku, mpaka usiku saa 2.
Hamjauza.
Hatujauza hata bidhaa moja. Mimi nikamwambia mwenzangu, nikamwambia hapana, haiwezekani. Hapa inabidi sisi wenyewe tujiongeze kutoka kwenye plani A kwenda kwenye plani B.
B.
Kwa maana hiyo yule bosi, kwa sababu yeye ni mtu mwema, ametutafutia sehemu ya kuishi. Vile vile yeye alikuwa anatujali kuhusu chakula cha usiku, ndio pamoja na kwa hatupati breakfast na lunch, lakini Ni binadamu, kwa sababu walikuwa wanatuchukulia sisi kama wadogo zake kwa kipindi kile. Ukweli mimi na mwenzangu tulimrudishia bidhaa zake, na wakati huo huo tulimuelezea kwamba bosi, kazi sisi imetushinda, kwa maana haiwezekani siku tatu zote tuwe tunatembea na mabegi, alafu mabegi mazito, alafu hatujauza hata bidhaa moja. Na kile kiwanda inaonekana ni kwamba kilikuwa kiwanda kipya. Kwa hiyo bosi alikuwa anajaribu biashara kama itafanyika. Na kwa wakati huu nahisi kwa miaka nilotoka mimi wanaweza wakawa kile kiwanda wamekifunga. Kwa sababu hata kwa mfano kama hapa kwetu sisi Tanzania, unaweza ukawa na bidhaa yote ukatembea siku tatu hata usiuze hata bidhaa moja. Kwa hapa Tanzania
Hamna, inawezekana naye isiwezekane pia.
inawezekana na vile vile isiwezekane.
Mm.
Okay, lakini inawezekana ikawa asilimia ndogo kuliko isiwezekane, au sio?
Isiwezekane. Mm.
Basi ikabidi siku hiyo bwana tulivyoamua tulienda tena kupanda treni bila ya nauli. Mwenzangu alikuwa na nauli na mimi sina nauli.
Mm.
Sasa tulipopanda kwenye ile treni, unajua pale treni kama nilivyohadisia kwamba majira saa 12 jioni ndio huwa inafunga pale treni saa 12 jioni.
Mm.
Kwa maana hiyo ile treni ilipotoka Johannesburg ilipofika pale Kimberley ilisimama tena saa 12.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo huo treni ikishatoka pale Kimberley, ina maana huaga vile vile kuna wakaguzi wanakagua, maana pale Kimberley ni station kubwa ambayo yani abiria wengi huwa wanapanda. Mimi na mwenzangu tulipanda ile treni, lakini mwenzangu yeye wakati treni inaondoka, maana unajua ukiwa kwenye behewa ina maana TT unamuona yule mkaguzi wa treni yule wa tiketi anakuja, unamuona yule anakuja na anakagua, huwa apiti kiti hadi kiti, huwa akipiti kiti, lakini kila kiti huwa anakagua tiketi.
Anakuja.
Kwa maana hiyo si tulimuona, lakini tulivyomuona mimi mwenzangu alikimbilia chooni akaenda akajilokia kwenye choo. Lakini alipojilokia kwenye choo, mimi wakati huo huo niliwaza mambo mawili kwamba hawa matiti hawawezi wakawa wanatembea kwenye mabehewa bila kuwa na ufunguo wa kufungua chooni. Hata kama umeloki wewe ukiwa umeloki ndani, na wao wana ujuzi wa kufungua zile loki wakiwa nje. Kwa hiyo mimi akili ilikuwa tayari imeshajua, na mwenzangu nilimuelezea kwamba usikimbilie chooni. Yeye alichukulia uamuzi wa kukimbilia chooni, ambaye ndo huyu hapa alikuwa anaitwa Venus, yani yeye ni marehemu kwa hivi sasa. Kwa hiyo Venus alipokuwa chooni, mimi wakati huo huo mimi nilienda katika mlango ule wa kufungua wa kutokea nje ule. Ina maana katika ule mlango kuna ngazi tatu pale za treni, ambapo mimi nilikaa katika ngazi ya pili. Treni inakimbia iko spidi, lakini mimi nilikaa chini ya ngazi huku mkono wangu nikiwa nimeshika bomba. Wakati huo huo pembeni kuna machuma yale ambayo yani yapo karibu na reli. Yale machuma nilikuwa naona yani ilikuwa bado kama inaweza ikawa sentimita 1 au sentimita 2, yani yaguse katika usawa wa magoti yangu. Na kila magoti nikiarudisha naona hayarudi, kwa sababu urefu wa kutoka kwenye kiuno changu hadi kwenye magoti na ndio urefu wa sehemu ambayo yale machuma. Kwa maana hiyo nilikuwa najiangalia naona da, nipo kwenye hatari sana. Wakati huo treni inakimbia spidi kali, mimi nipo kwenye mlango.
Hiyo treni kwa ni umeme au ni ya kawaida?
Hapana, treni ilikuwa sio ya umeme, ni treni ya kawaida.
Ya kawaida, ya kawaida.
Ila treni za umeme zipo zinazoenda pale pale site to site.
Mm.
Lakini kama treni inatoka mkoa hadi mkoa, na maanisha Johannesburg to Cape Town, huwaga zinakwenda zile treni za kawaida tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya kukaa mlangoni pale.
baada ya kukaa mlangoni pale, nilikaa kwenye ule mlango kwa muda wa lisali moja bila kuingia ndani. Wakati huo huo treni iko spidi sana, lakini mimi nilikuwa nawaza nasema, mimi kwa nini Steven Seagal nakutwa na mambo kama haya hivi hapa? Kwa mfano jinsi nilivyoangalia yale machuma yalivyokuwa karibu, kwa mfano ningekuwepo yangenigonga kwenye magoti yangu, ina maana pale pale ningedondoka, ningepoteza maisha na bila mtu yeyote kujua. Lakini yote yale niliyafanya kwa ajili ya kutafuta maisha. Kweli treni ilivyokuwa imekimbia kwa muda mrefu, kwa muda lisali moja, baadaye niliamua kurudi tena katika behewa ambapo ndio ilikuwa staili yangu. Sasa basi, yule mwenzangu ambaye alikuwa anaitwa Venus Matiti walikuja wakafungua mlango, na walipofungua mlango walimkuta, wakamchukua, wakampeleka kwenye chumba ambacho ni selo iliyokuwa ndani ya treni. Waliondoka naye akiwa yuko selo. Lakini wakati huo huo mimi Steven Seagal nilikuwa namuomba Mungu, najua Yaani nilikuwa namuomba Mungu kabisa, yani katika moyo wangu namuomba Mungu, namwambia yeye Mwenyezi Mungu nisaidie ili kusudi nisipatwe na balaa lolote katika hii treni. Na nimepanda hii treni sio kwamba nina uwezo, bali uwezo sina, lakini nataka nifike katika mji wa Cape Town. Ukweli treni ilisafiri mpaka usiku, majira ya usiku huwa wale wakaguzi wa tiketi huwaga wakagui. Kwa hiyo majira ya usiku kweli nilijikuta kwamba nimekaa kwenye siti ambayo sio ya usumbufu. Wakati huo huo treni ilisafiri, lakini asubuhi yake nikawa nimejikuta nimefika ndani ya Cape Town. Sasa wakati tulipofika ndani ya Cape Town, kabla tujafika ndani ya Cape Town, kulikuwa na stendi moja ambayo inaitwa Woodstock. Pale Woodstock ina maana pale ni station ya mwisho ambayo yani ni ya kwanza, lakini ya pili ni Cape Town kabisa. Ina maana yani ni treni, ni stendi ambayo inakaribia kufika stendi ya mwisho. Kwa mfano kama ukitaka kwenda Kipawa, si unaanza uwanja wa ndege?
Uwanja wa ndege kwanza, alafu ndio Kipawa.
Unaanza uwanja wa ndege afu unaanza Kipawa, au sio? Ndio nakutolea mfano huo. Kwa hiyo yani tulifika sehemu moja inaitwa Woodstock. Sasa tulipofika pale Woodstock, treni ilisimama. Lakini katika ile treni ilivyosimama, walikuja maofisa wa polisi ambao mimi nilivyotupa jicho nilikuta kwamba wale ni polisi wa South Africa na wote walikuwa na renki ya ukapteni. Ina maana wale walikuwa makapteni wametoka kwenye sehemu, kwenye mkutano labda wanajua wao wenyewe. Lakini wale hawakuwa bize kusearch katika ile treni au kufanya kitu chochote. Wao walichokuwa wanataka kwamba wapande ile treni kutoka Woodstock kuelekea Cape Town. Wakati huo huo sasa kuna watu walivyoona wale polisi walijihisi kwamba wao wanaweza wakawa kwenye mikono ya polisi. Kwa hiyo kuna watu walishuka kwenye treni, ambapo mimi kama Steven Seagal nilijiamini kutokana nilishamtanguliza Mungu. Nilishasema kwamba Mungu nisaidie kwa jambo lolote baya lisinitokee. Kwa maana hiyo polisi wakati wanapita, na polisi walikuwa wapo katika operation, walikuwa wanapita tu kwamba wanaelekea bewa la mbele ili treni itakaposimama, maana kutoka Woodstock hadi Cape Town ni umbali wa kilomita 2 tu au kilomita 1.5, umbali wake sio mbali sana, ni karibu. Kwa hiyo yani wale polisi walikuwa wanasogea mbele ili treni ikishasimama wao washuke, na kweli wao walikuwa hawako bize na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kwenye siti nilokaa pale walipita mafande takribani 50 au 55, wote wakiwa na renki ya ukapteni. Lakini Steven Seagal nilikaa kwenye siti nikiwa nimejiamini, nikiwa tayari nimemtanguliza Mungu kwamba mimi hapa hamna kitu chochote kibaya ambacho kitakachotokea. Sasa basi, mwisho wa treni ilipofika treni mwisho pale, watu wote walishuka, lakini watu walishuka, si unajua treni za wenzetu kule, treni za wenzetu kidogo, alhamdulillah. Watu walivyoshuka wote, mimi kama Steven Seagal nilibaki mule ndani ya treni. Lakini nilipobaki ndani ya treni, wakati huo huo, unajua sisi huaga tukisafiri huwa tunaangalia popote unaweza ukapata riski. Lakini wakati huo huo, wakati nageuka, kuna sehemu huku na huku, kulia na kushoto, nililikuta begi moja kubwa sana
Ndani ya
ndani ya treni, lakini liko chini ya siti ya treni. Ina maana lile begi kubwa lilokuwepo chini ya siti ya treni, sikujua lile begi ni la mtu gani, sikujua ndani ya lile begi kuna nini, lakini mimi nikajua kabisa ili begi kuna mtu amelisahau au kuna mtu ameliacha. Wakati huo huo ndani ya treni hakuna hata mtu mmoja, na hapo treni inapofika station ya mwisho, ina maana kichwa kile kinakatwa ambacho kilikuwa kimepeleka mabehewa kule kinakatwa, alafu kuna kichwa kingine ambacho kinaenda kinavuta lile behewa la nyuma treni, na mabehewa anapelekwa sehemu ya parking. Kwa hiyo mimi nikajifikiria, hapana, siwezi nikafanya ujinga, kwa sababu itakuwa sio kwamba ni crime kwamba hichi kitu labda nimemuibia mtu, hapana, bali mimi hichi kitu kwa sababu kimesauliwa inabidi nikihifadhi. Kwa maana hiyo nilisogelea lile begi karibu. Nilivyolisogelea lile karibu lile begi pale nilipofika, kwanza mimi nilikuwa nahisi labda ndani kuna vitu ambavyo ni vitu vya kawaida, lakini cha ajabu sasa, nilipofungua lile begi lote lile, nikawa nasikia harufu ya bange. Bange yani kweli harufu ya bange. Nilivyochunguza na nilivyofungua hivi, Nikakuta ndani kuna vibricks vile. Vile vibricks ina maana unajua sasa hivi kuna Watanzania wanafanyaga biashara ya kwenda Swaziland. Kwa hiyo mule kulikuwa na ile bangi ya Swaziland ambayo yani ilikuwa wameshai compress na mashine. Kwa hiyo vipo vitu kama vitofali vile vidogodogo kama vitofali vya kuchoma vile. Ina maana vimepangwa mule katika lile begi. Sasa wakati huo huo mimi nilikuwa najiuliza, okay, wale watu walioshuka baada ya kuwaona polisi ndo watakuwa ndo wenye ile begi. Kwa hiyo wale walikimbia, walihisi kwamba wale polisi wanakuja kuwakamata wao. Wakati huo huo polisi kumbe hawakuingia kwa ajili ya operation, waliingia kwa ajili ya lifti. Sasa mimi hatua nilochukua, kwa sababu nikiangalia nimesha survive, nishapata tabu, na afu nikiangalia vile vile mahitaji yalikuwa yakamiliki, nilijiuliza, je, niliache ile begi au nilichukue? Na wakati huo huo niliwaza vitu viwili, niliache au nilichukue. Lakini kuliacha nilikuwa nawaza kwamba nitakuwa salama, kulichukua nikawa nawaza nitakuwa kwenye matatizo makubwa endapo polisi watanikuta mimi nikiwa nimelibeba lile begi. Hawatoamini kwamba mimi lile begi nimelikuta chini ya siti ya treni. Ila sasa unajua njaa na dhiki uwaga zinamfanya mtu anakwenda nje ya laini. Lakini hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia. Nilitumia tricks moja. Nilichukua lile begi, nilivyochukua lile begi nikateremka nalo hadi chini ya treni. Lakini nilipoteremka nalo chini ya treni sikulibeba kwenda nalo pale ambapo kuna kuaga na ukaguzi wa tiketi. Na wakati huo huo, okay, ukaguzi wa tiketi unakuaga kwa zile treni ambazo zinakwenda site kwa site. Lakini zile treni zinatoka mkoa labda uaga hamna ukaguzi. Ina maana treni inapofika kwenye station kubwa hamna ukaguzi wa tiketi. Ila nilihofia kwamba kule ninapotokea ambapo kwenye alleyway ya abiria ambao wanaingia kwenye treni kuna kuaga na movement kubwa, kuna kuaga na security ya hali ya juu, kuna kuaga vile vile na patrol. Kwa maana hiyo mimi pale nilivyoshuka tu chini ya treni lile begi nikaliweka chini. Lakini nilivyoliweka chini nika act kwamba mimi kama sio begi langu. Ina maana nikaliweka chini. Wakati huo huo sasa uzuri nilikuwa na kadi, credit card, ambayo ile credit card nilikuwa na namba ya mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Karimu. Huyu Karimu ni kijana mmoja ambaye miaka mingi sana tokea mimi naenda South Africa mara ya kwanza nilimkuta na yeye alikuwa sio mteja. Mara ya pili nikamkuta sio mteja. Mara tatu nikamkuta na yeye ameshaingia kwenye matatizo akawa ameanza kuvuta unga. Lakini wakati huo, wakati namkuta mara kwanza na mara pili, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anauza vinyago. Sehemu moja station hapo hapo station Cape Town, yani station kubwa ile. Kwa maana hiyo yule Karimu namba zake uzuri zipo kichwani. Na mimi kipindi kile sasa natoka Johannesburg, mfukoni nilikuwa na akiba ya kadi ambayo credit card ile. Ina maana nilichukua credit card nikaelekea kwenye box, phone box inamaanisha. Nilipofika kwenye phone box niliingiza credit card kama kawaida, kadi ilikuwa inasoma. Wakati huo huo nilidial namba ambazo ni namba za Karimu. Simu kweli ilikuwa kama bahati yangu, simu ikawa inaita. Nikamwelezea, halo Karimu, akaniambia halo, who are you? Nikamwambia Steven Seagal naongea hapa. Akaniambia Steven Seagal umerudi tena? Nikamwambia ya, nimerudi. Unajua nini? Kwa Cape Town Beach kwa miaka ile mimi ninavyokwenda, mabeach boy walikuwa wananipa respect. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua Steven Seagal sio mtu wa masiala. Steven Seagal ana hasira na maisha. Steven Seagal akikaa hapa, yeye akai kwa ajili ya kuuza sura, anakaa kwa ajili ya kupanda meli kusudi aende overseas. Kwa hiyo nilikuwa kila nikiingia Cape Town napata heshima nyingi. Kwa maana hiyo nilipompigia simu yule Karimu, ukweli alishtuka. Akaniambia Steven Seagal, wewe yule ambaye naikufahamu? Nikamwambia ya, Steven Seagal yule unayenifahamu, nipo ndani ya Cape Town. Na hapa unavyoniona hapa nipo kwenye station ambapo treni kutoka Johannesburg inapowashusha abiria na mimi nipo hapa. Ila isipokuwa nini, sikutaka kutaja bidhaa gani nilikopo nayo kwa sababu niliogopa kwa ajili ya usalama wangu. Kwa maana hiyo nikamwambia hare hare, yani usichukue hata dakika moja, uwe umefika hapa, kuna mzigo mzito nao ambao nataka uje kunisaidia. Kweli wakati huo namwambia hivyo, dakika hata moja haijachukua, kwa sababu Karimu yeye alikuwa yuko kwa juu tu ya station. Ina maana yuko juu ya station pale, si ndo anapouza vinyago. Dakika mbili nikamwona huyo Karimu ameshuka. Wakati huo mimi naogopa sasa kwamba mimi Nisije nikakamatwa, malengo yangu ya kwenda kupanda meli yasije yakakosa kufanikiwa. Kwa hiyo Karimu alipofika, kwa sababu Karimu ni organizer, yani anajua wapi ambapo unaweza ukaenda kuuza bidhaa zile. Wakati huo huo mimi nilikuwaga sijuagi nani wa kwenda kumuuzia. Lakini Karimu akanambia, da, ndugu yangu, leo umekuja vizuri, lakini kama umekuja vizuri, huu mzigo mimi nampigia mtu hapa hapa simu, ambaye alimpigia simu jamaa mmoja namkumbuka, anaitwa Mswazilendi. Huyu Mswazilendi yeye ndio alikuwa anadili sana na mambo yale. Kweli alipopigiwa simu Mswazilendi kwa kipindi kile na yeye alikuwa na lile 504 Peugeot lile. Ana 504 Peugeot. Kwa hiyo Mswazilendi akamwambia Karimu, beba huo mzigo njoo nao juu. Wakati huo huo Karimu alibeba lile begi. Begi lilikuwa zito. Begi lilikuwa zito sana. Alafu angalia sasa kwa kipindi kile, yani kwamba kile kibricks kimoja kilikuwa kina uzito wa kilo 1. Kwa maana hiyo vile vibricks vilikuwa karibia 30, ina maana ile ni kilo 30. Ina maana sasa yule Karimu alipobeba lile begi, mimi nikamwambia bwana, sikiliza, wewe fanya kila kitu, alafu vile vile kwanza utapata ambacho utakachokipata, lakini wewe simamia, kwa sababu mimi sielewi hata masuala ya biashara haya na sijawahi kufanya biashara hii. Kwa hiyo wewe beba, alafu wewe utajua mwenyewe jinsi ya kuconnect hela.
Ya kufanya.
Kweli wakati tunatoka tu juu ya station tukakutana na Peugeot ya Mswazilendi, lakini Mswazilendi na yeye hakusita, tukamkuta ameshafungua buti tayari, mzigo ukawekwa kwenye buti, driver akaingia kwenye steering pale akawasha gari, tukaelekea sehemu moja location. Tulipofika location, Mswazilendi alipoangalia mzigo akasema, ya, mmeleta mzigo ambayo ni latest, lakini mimi sitatoa gharama kama gharama ya watu ambao huwa wananiletea kuuza, ila nyinyi nitakupozeni. Ukweli pale tuliongea, Karimu aliongea naye kiasi alichofika, kwa vile mimi niliona kwamba haina haja ya kumkatalia afu tutoke tena na ule mzigo, kwa sababu unajua unapofanya hivyo yule ambaye anataka kununua yeye ndo anaweza akawa informer, yani akakulengesheni nyinyi mkang'oka na ule mzigo alafu mkaenda mkapotea. Kama kipindi hicho nilichokuhadisia nilivyoendaga jela nani Pozimo pale, nilimkuta mzee alikamatwa na kilo kama 37, alifungwa miaka 18. Kwa hiyo wakati huo huo na mimi nilikuwa nahofia kwamba nisije nikakataa hii riski ya hela ndogo, alafu vile vile nikajikuta na matatizo makubwa. Kwa hiyo Mswazilendi alitoa kiasi cha fedha, alipotoa kiasi cha fedha Karimu alinikabidhi mimi fedha, na yeye niliona kwamba yeye ndo alistahili, alicheza mchezo mkubwa. Unajua kubeba begi la mabomu ni hatari, alafu ndani ya miji ya watu, yani ugaibuni huko ni hatari sana, kwa sababu kuna polisi ambao wanakwenda staili kama za CIA. Kwa maana hiyo wakikushuku tu. Na tena South Africa kuna kitu kimoja ambacho ni kibaya sana. Ukiwa umebeba begi kubwa, yani kwa upande wa polisi unawapa ishara kwamba wewe aidha utakuwa mhamiaji umehamia, kwa hiyo lazima watataka kulikagua begi. Kwa maana hiyo mimi ndio maana sikutaka kulibeba begi, ila Karimu alivyolibeba lile begi nilimpongeza kwa sababu nilimuona yeye ni shujaa, shujaa, shujaa hata mara tatu. Kwa hiyo yeye baada ya kupewa ile hela mimi nilimgea kiasi chake ambacho alilizika kusema kweli.
Kwa hiyo hizo hela zilikuwa ni randi ngapi sasa?
Hizo
Watu wanataka kujua pia.
hela zilifika randi 3,000 zilifika, lakini sio thamani ya ule mzigo, ila randi 3,000 zilifika. Karimu nikamgea randi 1,000, mimi nikabakia na randi 2,000. Wakati huo huo sasa Karimu ananipeleka bichi, na wakati huo huo ananipeleka bichi Karimu, mimi nikamwambia kabla tujaenda bichi kwanza ngoja kwanza tupate breakfast bwana, ngoja kwanza tupate chakula cha jioni, not breakfast. Umeona eh? Pata mahitaji yale sasa. Wakati tunaelekea sasa kwenda bichi, mahitaji ya chakula, ndio tupata mahitaji ya chakula.
Umetaja chakula sasa.
Kwa hiyo pale wakati tunaenda, Karimu yeye akasema, mimi Steven Seagal, mimi narudi kutoka na mimi nimeliacha eneo langu likiwa nimemwacha mtu anitizamie, kwa hiyo wewe elekea wewe kama wewe. Wakati huo huo mimi najiamini kwamba nikifika bichi hakuna mtu yote ambaye anaweza akanifanyia mimi kitu kibaya, kutokana na mimi kwanza pale nishakuwa na rekodi kwamba ni mtu ambaye wenyewe walikuwa wananiita super stowaway, Ina maana Super Stowaway ni mtu ambaye yani uwaga kwanza sibahatishi kwenye michezo ile. Ina maana nikikipa kitu na boksi, kitu kweli kinaingia ndani ya boksi. Kwa maana hiyo pale nilipoingia bichi ilikuwa heshima, maximum respect. Lakini hata hivyo wenyewe wanasemaga mgeni ukija wenyeji wanapona, usi? Mgeni njoo mwenyeji apone. Ina maana pale nilivyoingia kama kawaida beach boy nilizingatia mazingira. Ukweli niliwachaisa chaisa vijisenti senti, lakini wakati huo huo okay, kila mtu alikuwa na furaha na nikumbushia Steven Seagal da kweli wewe speedboat, sema Mwenyezi Mungu atakujali, haipo siku utakwenda zako kuishi mamtoni, lakini usikate tamaa.
Lakini hata kama hapo nini, hata Edi alishia kuna DC hapo alipokuwa kwenye bichi, alipanda meli kwenda Uingereza, Babu Edi.
Okay. Yeah. Edi alihadisia.
Alihadisia kipande hicho na napakumbuka sehemu ya bichi aliponiambia. Tuendelee.
Kwa maana hiyo pale mimi nilipofika pale hopu zote nilipewa na maumboi ambao wale maumboi nikiangalia tokea mara ya kwanza walikuwepo nilivyoingia Cape Town, nilivyorudi tena huku Tanzania, nilivyorudi tena Cape Town nikawakuta kwa mara ya pili, nilivyorudi tena kwa mara ya tatu nikawakuta. Yaani wao unaambiwa, yani wanasema kwamba wao wamelikita. Ina maana wamelikita, ina maana hawataki kufanya ile michezo kwa kubahatisha kwamba wanataka information trip, na information trip huwaga inatokea kama bahati, yani kama vile umeokota dodo kwenye mfenesi, ndo huwaga inatokea information trip. Kwa maana hiyo unaweza ukakaa bichi hata miaka 5, 6, hata miaka 10, lakini kama una bahati hauwezi ukapata information trip. Lakini aidha kama ukipata information trip, basi ujue una 100% kwamba unaenda kuishi zako huko Unyamwezini au mbele huko manchi ya mamtoni kama nchi alikopo Babu Edi.
Babu Edi Uingereza.
Uingereza, UK. Kwa maana hiyo yani ina maana maisha ya pale bichi watu wamelikita kwa ajili ya information. Na kwa maana hiyo mimi information nilikuwa naona nazidi kupoteza kutokana naona maisha nazidi kuenda, alafu vile vile naona kwamba hapana, kwa nini inakuwa hivi? Na wakati ikiwa mtu first time tu amepanda kalavela lake alafu ameenda amemwagika mbali mamtoni, alafu mimi kwa nini kila siku inajirudia jirudia? Kwa maana hiyo sikupata kuelewa kitu gani kinachoendelea.
Siga. Kuna watu wengine hawajui maana information trip, labda ungeelezea.
Information trip maana yake yani ni zile safari ambazo wewe unapewa ratiba kutoka kwa wale wafanyakazi wa katika meli. Yani wanakuambia kwamba hii meli inaenda nchi gani, na vile vile wao wanakuambia hii meli itatoka muda gani. Kwa hiyo ile ni information trip, ndio maana information trip. Kwa maana hiyo mimi wakati huo huo nilipokuwa bichi nilikutana na dogo mmoja ambaye yule dogo ukweli nilimkuza maisha ya Johannesburg jinsi tulivyokuwa before, yani tokea first time ule nilipokaa mwaka mmoja. Dogo anatokea Tanga, anaitwa Mark T, barabara ya 11. Lakini huyu dogo alikuwa bwana mdogo sana. Wakati huo huo, wakati tulipokuwa tunakaa kule Doornfontein Johannesburg, ina maana huyu dogo yeye alikuwa ni mdogo kuliko watu wote. Alafu sema dogo alitokea kunikubali. Unajua maisha ya Johannesburg ni kwamba kuna mijengo miwili pale Doornfontein, ambapo mjengo mmoja upo mkono wa kulia na mjengo mmoja upo upande wa kushoto. Sasa kule ujue Watanzania wana tabia gani? Wana tabia kwamba wewe kama umetoka Tanga, yani wewe unakaa nyumba hii huku. Wewe kama umetoka Dar es Salaam, wewe unakaa nyumba hii huku. Lakini kwa Mark T ya kuonyesha hivyo, Mark T alitoka kwenye nyumba ya watu waliotoka Tanga akaja kwenye nyumba ya watu waliokuwa wanakaa, watu waliokuwa wanatoka Dar es Salaam. Kwa maana hiyo Mark T alikuja kutokana na nini? Alionyesha kwamba ile anania kwamba, afu akuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anajichukulia yeye kama ametoka kule. Na mimi vile vile nilikuwa hivyo hivyo. Ila sema wakati huo huo Mark T yeye anapiga sana ngumi, ni mdogo lakini anapiga sana ngumi. Yaani hapo nimerudi nyuma, lakini nitaendelea huku nilivyokuwa bichi. Ina maana kwa maana hiyo kuna siku moja kuna jitu moja linaitwa Mudi Mpimbita. Yaani hilo jitu bonge la mtu limejazia, lina minakozi kama yote, lakini likawa linamletea dharau Mark T. Mark T wakati huo yuko mdogo, lakini mimi nikiwa nimemsimamia nikamwambia Mark T usimfagilie huyu kwa sababu mkubwa, sababu nilikuwa najua uwezo wake. Alipigana na Mark T, lakini Mark T alimpiga knockout moja, alimpiga kidevu. Yule Mudi Mpimbita mbavu, mwili mkubwa, lakini alienda chini. Wakati huo watu wakashangilia, yani watu wakaona Steven Seagal anakuza vipaji. Kwa maana hiyo huyu Mark T Alikumbuka hata wakati huo ambapo mimi tena ndo kwa mara ya tatu naingia bichi. Yeye alikuwa tayari ameshatengeneza makazi, kuna sehemu inaitwa Hanover Park. Kwa maana hiyo aliposikia Steven Seagal amerudi Cape Town, Mark T alitoka mpaka Hanover Park, akaja mpaka bichi pale Cape Town, akanambia brother, no. Wakati huo na yeye ameshakuwa mkubwa tayari, ana ndevu kubwa, alafu na yeye keshakuwa mkubwa tena, kwa sababu miaka ilikuwa ishaenda kama 4 au 5 au 6. Kwa maana hiyo, yani ameshakuwa mkubwa na ana makazi yake na ana kazi. Alikumbuka jinsi mimi nilivyokuwa naye, na wakati huo huo vile vile alinichukua nikaelekea katika mji wa Hanover Park. Pale Hanover Park walikuwa wanakaa nyumba, walikuwa wanakaa Watanzania tupu. Ukweli siku hiyo aliniambia, brother, twende kwanza ukapumzike, kwa sababu kweli najua wewe haupendi kukaa maisha haya, lakini twende ukapaone ninapokaa mimi. Kweli tulichukua treni pale. Treni sasa ndo hapo sasa ndo kuna kuwaga na treni za umeme sasa. Kwa maana hiyo kutoka Cape Town mpaka Hanover Park tulipanda treni ya